Njia ya uzima. Mradi Mungu yuko na wewe, ameanza na wewe kwenye mawazo yako, amekupa njia isiyokuwa na majuto, ni ahadi yake kwamba atakuwepo kwenye hiyo njia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Chris Enoch, ni mtumishi wa Mungu kutoka huduma ya eChurch Global. Imempendeza Mungu tena siku ya leo tuwe na sehemu ya pili ya somo linalosema njia iletayo majuto. Na lengo la hili somo ni lengo la kimaombi, ni lengo la kuwekea wito wa maombi ndani ili kuomba Mungu aingie kwenye mawazo yako, ayachunguze mawazo yako, ili kama kuna njia iletayo majuto, kuna mawazo ambayo ndani yake yanabeba njia iletayo majuto baadaye na wewe hujui sasa, basi Mungu aingie kati, aondoe ili akuweke njia isiyokuwa na majuto. Hiyo ndo lengo la somo na ndo tupo hapo. Tulianza kusoma siku ya Jumamosi iliyopita, lakini leo pia tunaenda kusoma kutoka katika kitabu kile kile cha Zaburi sura ya 139 mstari wa 23, ndipo ambapo tumekaa hapo. Biblia inasema, E Mungu, unichunguze, ujue moyo wangu, unijaribu uyajue mawazo yangu, uone kama iko njia iletayo majuto ndani yangu, ukaniongoze katika njia ya milele. Haya yalikuwa ni maombi ya Daudi kwa Mungu, akimwambia Mungu, unichunguze, ujue moyo wangu, uone kama ipo njia iletayo majuto, lakini Bwana wewe ukaniongoze katika njia ya haki. Haya yalikuwa ni maombi ya Daudi kwa Mungu, ambayo anatamani Mungu aingie kwenye mawazo yake, aone moyoni mwake kama kuna changamoto ya kimawazo, kuna mawazo yameingia ambayo baadaye atakuwa na majuto. Anaamini kabisa kwamba sasa yako sawa. Kutokana na kitabu kile cha Mithali sura ya 20 na sura ya 16 mstari wa 25, Biblia inasema iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia za mauti. Kwa hiyo hili jambo ambalo analiomba Daudi ni jambo halisi kabisa, kwamba anaona kabisa saizi mawazo na fikra alizonazo sahihi kabisa, ni mambo ambayo yamekaa sahihi, ya mambo akifikiria vipaumbele vyake viko vizuri, anaona kabisa mambo yako sawa. Lakini Biblia inasema iko njia ionekanayo kuwa ni sawa machoni pa mtu, lakini baadaye ni njia za mauti. Ndio maana Daudi anarudi anasema, Mungu unichunguze, ujue moyo wangu, uone kama ipo njia iletayo majuto. Haya yalikuwa ni maombi ambayo yanampa Mungu nafasi kwenye mawazo ya Daudi, ili chochote kilichoinuka kwenye mawazo yake ambacho baadaye kimebeba majuto au njia ya mauti, na Daudi anaona kabisa kwamba saizi kipo sawa, ila yeye hawezi akakitambua, basi anahitaji msaada wa Mungu ili Mungu aingie katikati ya hayo mawazo, aondoe hayo mawazo, aweke njia isiyokuwa na majuto. Twende katika kitabu cha Ezra, Ezra sura ya 8, kitabu cha Ezra sura ya 8 mstari wa 21. Biblia inasema, ndipo nikaamuru kufunga hapo penye mto Ahava, ili tupate kujinyenyekeza mbele za Mungu na kutafuta kwake njia iliyonyoka kwa ajili yetu sisi wenyewe, kwa ajili ya watoto wetu na kwa ajili ya mali yetu yote. Ukiendelea mstari wa 23 anasema, basi tukafunga tukamsihi Mungu wetu kwa ajili ya hayo, naye akatutakabari. Ezra aliitisha kufunga. Anasema ndipo nikaamuru kufunga. Nikaamuru kufunga ili tupate kujinyenyekeza kwa Mungu, tuombe tupate kwake njia iliyonyooka kwa ajili yetu sisi, kwa ajili ya watoto wetu, lakini pia kwa ajili ya mali zetu. Ni somo nilifikiria kwa upana kidogo, nikasema ikitokea kama wote tukaamuru kufanya kama alivyofanya Ezra. Ezra anasema nikaamuru kufunga kwa habari ya kupata njia iliyonyooka kwa Mungu. Maana yake amkaribishe Mungu kwenye mawazo ili machagulio ya njia ayapate kwa Mungu, ili asiende kwenye njia ya majuto. Nilifikiria mbali kidogo, Ezra hakuwa mgeni kiasi hicho asijue njia ya kuiendea. Lakini pia inawezekana kabisa hata kama ni ugeni, Ezra angeweza kuulizia watu wengine au wenyeji wa njia hiyo anayoiendea wakamwelekeza njia. Au Ezra angeweza pia kuona, kama sisi tungesema angeweza kuona sehemu ya njia ambazo watu wameanza kupita, ili sasa apate kufuata zile njia, apate kujifunza kwa wale watu wengine, apate kuona mifano ya watu wengine, angeweza kuuliza. Lakini Ezra alichagua kufunga. Alichagua kufunga, akajinyenyekeza kwa Mungu ili apate kwa Mungu njia iliyonyooka kwa ajili yake yeye, wao wenyewe, kwa ajili ya watoto na kwa ajili ya mali zao. Nikafikiria kwa upande wa familia, kama baba akaamuru familia ifunge, waingie kwenye maombi kuomba kwa habari ya njia iliyonyooka kwa habari ya familia, kwa habari ya watoto na masomo yao na kazi zao na kuolewa kwao na kufanikiwa kwao, kwa habari ya mali zao na uwekezaji wao walioufanya, kwa habari ya kampuni walizozifungua, waombe njia iliyonyooka kwa Mungu Aingie kwenye mawazo yao, atembe nao wanapokuwa wanafikiria kufungua kampuni nyingine, atembe nao mtoto anapotaka kupata kazi, atembe nao katika maamuzi ya kuchagua taaluma. Niliona ni kitu kikubwa sana kama tukijizoeza, aweke njia iliyonyoka. Nikafikiria kama ni familia ikafanya hivyo, nikaenda mbali zaidi nikafikiria kama ni ofisi ikaamua kuomba kwa Mungu njia iliyonyoka, kama ni jamii ikaamua kuomba, kama ni taifa likaamua kuomba kwa Mungu njia iliyonyoka, maana yake tunaondoa majuto yanayokuja baadaye, tunaondoa changamoto ambazo hazikuwa za lazima, kwa sababu Mungu yuko tayari kuyasikiliza maombi. Ndio maana Ezra anamaliza akisema Mungu akatutakabali. Maana yake Mungu alisikiliza maombi, alisikiliza kile kilio cha Ezra kwamba tunatamani tupate kwako njia iliyonyoka. Tunajua kuna machagulio mbalimbali ya kupata njia iliyonyoka. Tunaweza tukasoma vitabu, tunaweza tukauliza waliotangulia, tunaweza tukauliza waliowahi pita hizo njia, lakini tumegundua njia iliyonyoka ya usahihi, isiyokuwa na majuto, isiyobeba mauti mbele, ni njia kutoka kwako. Ezra akaitisha familia kufunga, Ezra akaitisha watu wanaomzunguka kufunga, akawaambia jamani, tufunge kwa ajili ya watoto, tufunge kwa ajili yetu wenyewe, tufunge kwa ajili ya mali zetu, ziwe na njia iliyonyoka, zisibebe vitu vya majuto. Kuna watu ambao wanapita kwenye maisha ambayo mali zake baada ya muda zinamletea majuto. Alianzisha kampuni, baada ya muda inakuwa ni majuto. Alifanya kitu fulani, watoto wake wamemfanya mpaka muda mwingine aende jela. Amekuwa ni mtu ambaye ana majuto. Lakini hiki ni kitu ambacho kinapita sasa kukukumbusha kwamba kumbe Ezra aliwahi kaa akaomba kwa Mungu, akasema Mungu, naomba njia iliyonyooka kwako, na Mungu akamtakabali. Kwa sababu gani? Isaya sura ya 45 mstari wa 2 utakuta hapo ahadi ya Mwenyezi Mungu. Nitakwenda mbele yako na kupasawazisha mahali palipoparuza, nitavunja vipande vipande milango ya shaba na kukatakata mapingo ya chuma, nami nitakupa hazina za gizani na mali zilizofichwa za mahali pasiri, upate kujua ya kuwa mimi ni Bwana nikuitaye kwa jina lako, na Mungu wa Israeli. Ni ahadi ya Mungu kwenda mbele. Kwa hiyo maana yake ukianza kuomba maombi haya ya kumkaribisha Mungu kwenye mawazo yako, ni kwamba Mungu akiingia kwenye mawazo yako na akakuintroduce mawazo ambayo ni sahihi, yaliyobeba kusudi lake, yatakayofika na njia isiyokuwa na majuto, uwe na uhakika kabisa ahadi hii inayotokea kwenye kitabu cha sura ya Isaya 45, anasema nitakwenda mbele zako, nitaondoa mahali palipoparuza. Maana yake Mungu yuko tayari kwenda mbele zako kuondoa mahali palipoparuza, lile eneo ambalo linaleta shida, linaleta majuto, linaleta changamoto, yuko tayari kwenda mbele. Maana yake ni ahadi yake kwamba nitakwenda mbele yako, nitaondoa mahali pale palipoparuza, nitaondoa mahali palipoparuza. Lakini anasemaje? Inawezekana huko mbele unakoenda kuna milango ya shaba. Anasema nitaivunja vunja milango ya shaba. Oh, kwa sababu ameingia kwenye mawazo yako, kwa sababu yuko tayari kwenye hiyo njia yako, yuko tayari na wewe. Anasema nikienda huko, ikitokea kuna malango ya shaba nitavunja vunja. Ikitokea kuna changamoto za njia iliyokwama inaparuza paruza, kwamba unaweza ukajikwaa ukaanguka, mimi Mungu nitaingilia kati, nitapasawazisha njiani mwako. Ni kwa sababu Mungu ameenda na wewe kwenye njia yako. Kama ulivyoanza naye kwenye mawazo, yuko tayari kutembea kwenye njia. Ni maombi ya kumkaribisha Mungu kwenye mawazo, akikuwekea njia iliyonyooka isiyokuwa na majuto, uwe na hakika kabisa hiyo njia itabeba ushindi na mafanikio. Ataenda mbele. Kama kuna malango adui ameandaa, atayavunja. Kama kuna njia ambayo imeparuza paruza, ataisawazisha. Lakini kuna hazina za gizani zimefichwa huko, usiende kuzipata kwenye hiyo njia. Mradi Mungu yuko na wewe, ameanza na wewe kwenye mawazo yako, amekupa njia isiyokuwa na majuto. Ni ahadi yake kwamba atakuwepo kwenye hiyo njia. Itakapokuwa kuna hazina zilikaa pembeni zimefichwa, usizione katikati ya hiyo njia. Oh, ni ahadi ya ajabu sana. Katikati ya hiyo njia anazileta hizo hazina kwako, kwa sababu upo kwenye njia ya kwake. Lakini kama utakapokuwa upo kwenye njia isiyokuwa ya kwake, maana hata hizo hazina hazitakuwepo, Mungu hatakuwa upande wako, na hiyo njia itakuwa na majuto. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Lakini sasa kuna kitu naamini kabisa unaweza kuwa unawaza. Unasema nimepata hili somo, natamani ningepata hili somo miaka 10 iliyopita. Natamani ningepata hili somo miaka 7 iliyopita. Kuna maamuzi nimeshayafanya tayari yameniingiza kwenye majuto. Naishi kwenye majuto. Watu wengi sisi wanaishi kwenye majuto. Majuto kwenye nafasi za kazi, majuto kwenye nafasi za elimu walizosoma, nafasi ya kuchagua. Kuna watu wanajuta waliwahi kosa kikao kilikuwa kina beba vitu vikubwa kwenye maisha yao. Kuna watu wanajuta hichi, wanajuta kile. Oh, sikiliza nikwambie kitu kimoja. Mungu hajakaa mbali na wewe bado. Japokuwa inawezekana umekaa kwenye hayo majuto kwa muda mrefu, japokuwa inawezekana mambo yako yamekwama, kila ukijitafakari unaona wewe ni mtu wa kujutia, hauna la maana tena, lakini Mungu bado yupo na wewe. Nataka nikupitishe kwenye kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya 15. Kutoka katika kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya 15 kuanzia mstari wa 11. Biblia inasema hivi: Akasema, mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Yule mdogo akamwambia babaye, "Baba, nipe sehemu ya mali inayoniangukia."
Akawagawia vitu vyake. Najua naweza hata nisiendelee mbali. Huu ni mfano na ni mfano ambao Yesu alitoa na wengi tunaufahamu, habari ya mwana mpotevu. Mwana mpotevu alipata mawazo ndani yake. Naamini kabisa alipata mawazo ndani yake. Alianza kufikiria anasa, nikichukua mali ya baba nitakuwa na 1 2 3. Kuna vitu alikuwa amevipangilia kabisa kwamba nitaingia hapa nitafanya 1 2 3. Na ndo hayo hayo mawazo ambayo sisi tunayo. Ndio maana wito wa hili somo ni kumkaribisha Mungu kwenye mawazo yako, ili unapokuwa katika mawazo, pale alipokuwa anafikiria kwamba niende kwa baba nikaombe sehemu ya urithi, niende nikipata sehemu ya urithi nitafanya 1 2 3, muda ule ule alitakiwa kae kwenye maombi kumwambia Mungu na kukaribisha kwenye mawazo yangu, chunguza kwenye mawazo yangu kama iko njia iletayo majuto, ujue moyo wangu kama iko njia iletayo majuto, ukaniongoza katika njia ya haki. Manake lazima Mungu angeanza kumletea amani ya tofauti, angeanza kuona kila anachokiamua hakina amani tena, angehama. Hiko hiko ndicho ambacho kipo kwenye maisha yetu, kwa sababu alichokipitia huyu mtoto baadaye, huyu mwana mpotevu baadaye akaenda kwenye ile nchi, akayatekeleza yale mawazo aliyokuwa nayo, akaenda kwenye ile nchi akatumia vile vitu kwa anasa. Ghafla njaa ikaingia kwenye ile nchi, akakosa hata chakula. Alipata nafasi ya kuhudumia mifugo, akatamani hata kula vile chakula kinachokula mifugo. Ni kwa sababu ya njaa. Njia imekuwa ya majuto, njia imekuwa ya majuto. Lakini yale yalianza kwenye mawazo, yalianza akifikiria kwamba baba ana urithi na mimi ni mtoto, sehemu ya mali yake ni mali yangu, kwa hiyo naweza nikaenda nikaomba. Kwa hiyo alikuwa tayari na mawazo, na ndio maana nakuja leo nikikwambia, tukijifunza kumkaribisha Mungu kwenye mawazo yetu na kuomba na Mungu tunavyokuwa kwenye mipango yetu, katika mwanzo kabisa tukamwambia Mungu, hebu chunguza mioyoni mwetu kama kuna njia iletayo majuto. Huyu mtoto alifanya jambo moja la busara, anasema akaondoka, mstari wa 20, akaondoka akaenda kwa babaye. Akaondoka akaenda kwa babaye. Katika mambo yote na mawazo yote aliyokuwa akipangilia, mawazo yote ambayo alikuwa akipanga yaliyokuwa yanabeba majuto ndani yake, lilibaki hili moja. Akaondoka akaenda kwa babake. Ameshapitia kwenye majuto sana, lakini akaondoka akaenda kwa babake. Akaondoka akaenda kwa babake. Ameshagundua, nimewaza mara kadhaa nimekosea, nimewaza mara nyingi nimekosea, sasa naondoka naenda kwa baba. Hayo yalikuwa ni mojawapo ya mawazo sahihi sana kwa yule mtoto. Alivyotoka pale, japokuwa na majuto aliyokuwa nayo, akawaza kitu kingine tena, akasema niende tu kwa baba, nisiwe hata mwana, nikae tu hata mjakazi, nikae tu pembeni, lakini kuliko kuendelea kuteseka huku. Hiko ndo kitu ambacho natamani ukifikiria kukifanya. Japokuwa umepitia kwenye hali ya majuto, Mungu bado hajachoka na wewe. Mungu yuko tayari kutoka na wewe. Tubia hicho kitu ambacho ulikifanya, jisamee pia wewe, jisamee pia wewe, tubia hicho kitu ulichokifanya na hayo maamuzi uliyoyafanya. Anza kumwambia Mungu, kutoka hapa nilipo, kutoka hapa nilipo, kutoka hapo hapo ulipo, Mungu anayo nafasi na wewe ya kukutoa hapo, kukurudisha kwenye njia anayotaka wewe uiendee. Na haya ni maombi yangu kwako, ni maombi yangu kwako. Mungu awe na wewe tena. Hata kama unaona umekata tamaa, Mungu awe na wewe tena. Hata kama majuto ni makubwa kiasi gani, Mungu awe na wewe tena. Hata kama ni changamoto zipi unaona kama hazielezeki, lakini Mungu anataka aanzie na wewe hapo, kama ukimkaribisha na kama ukiwa tayari kuyajutia hayo mambo uliyoyapitia, ukajutia kwenye toba, ukatubu, ukamwambia Mungu nimekosea, haya maamuzi hayakuwa sahihi, ukaiacha hiyo njia, ukamwambia Mungu karibu, unipe maamuzi mapya, unipe maamuzi mapya, nataka kutoka hapa, nataka kuwa na kitu kipya. Kuanzia hapo hapo unapoona umekosea, Mungu yuko tayari kulinyoshea, kuonyesha upande wa pili. Yuko tayari kukuambia kama alivyowaambia wana wa Israeli, geukeni sasa, geukeni sasa, mmekaa hapa kwa kipindi kirefu, geukeni sasa. Yuko tayari kukuonyesha njia mpya, yuko tayari kukuonyesha mlango wa kutokea, yuko tayari kukuonyesha eneo lingine, ukiwa tayari ndani yako kumwambia Mungu, majuto yamekuwa makubwa, nimekaa hapa muda mrefu. Kwa hiyo lengo la Mungu sio kukusema na kukuacha. Lengo la Mungu ni kuhakikisha anakutoa hapo ulipo, anakuondoa kwenye hayo majuto. Bwana Yesu asifiwe. Funika macho yako niombe. Haleluya. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu ni asante e Bwana. Asante kwa huyu mtu mmoja ambaye amekaa akilifuatilia hili somo. Na Mungu, tunatofautiana kwa nafasi tofauti tofauti. Wengine wanawaza hivi, wengine wanawaza tofauti. E Mungu, kuna mtu ambaye amekaa saizi, kila akikuangalia anatamani e Mungu hili somo ungempa miaka 10 iliyopita. Mungu usimwache huyo mtu. Anatamani ungempa hili somo miaka 20 iliyopita kwa sababu ya maamuzi anayoyajutia sasa aliyofanya kipindi kile, kwa sababu ya changamoto anazozipitia sasa kutokana na maamuzi ya miaka 10 iliyopita. E Mungu, analia mbele yako, akikuangalia anaona kama umekaa kimya Bwana. Majuto yake ni makubwa. Akikutafakari anaona mambo hayako sawa. Majuto yake ni makubwa. Anaona muda mwingine hata uwezo ukayabeba. Leo nimemwambia kwa habari zako e Bwana kwamba unaweza ukabeba hata majuto ya aina gani, unaweza ukabeba hata vitu vizito vya aina gani. Uko tayari kutembea naye katika giza nene, uko tayari kutembea naye katika giza lenye shida, uko tayari kutembea naye kwenye uvuli wa mauti, uko tayari kumtoa hapo e Bwana, kumuonyeshea machomozeo ya jua, kumuonyeshea jua linakotokea, kumuonyeshea Mwanga mpya kwenye maisha yake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kumjengea tumaini jipya Bwana, kumrejeshea mawazo ya amani. Kaa naye Mungu anapokuwa na maswali mengi, kaa naye anapokutubia, anapotamani kwenda mbali zaidi hapo alipo, kaa naye anapokulaumu akashindwa kuongea. Bwana, mkumbushe kuleta hoja mbele zako, akwambie Bwana, akwambie kwamba amekosea, atubu ndani yake, apate mpenyo kutoka kwako. Mungu, usimwache anapokuwa analalamika, anapokuwa haelewi cha kufanya, katika jina la Yesu. Kumbuka familia yake, kumbuka familia yake Bwana. Walipofanya changamoto zimeingia, walipofanya maamuzi mabaya changamoto zimeingia, majuto yameingia, wamepoteza nyumba, wamepoteza magari, hawana mali, wamebaki wakikutafakari. Mungu, wakumbuke wale wenye shida, wakumbuke waliofanya maamuzi yamewaingiza kwenye magonjwa. Bwana, wanatubu, waondolee hiyo shida, warudishe kwenye njia ya haki, kama Daudi anavyosema, unichunguze moyo wangu, uone kama ipo njia iletayo majuto, uone kama ipo njia iletayo majuto. Mungu ameshakamatika kwenye hiyo njia, na wewe Mungu unasema tukirejea.